I don't know if President William Ruto means it, because he said so many things and I can't locate him these days.
Mtazamaji, kuna hii video yake Rais William Samoei Ruto ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii akiwa huko Marekani akizungumzia climate change, mtazamaji wangu, na inasemekana kwamba wakati William Samoei Ruto alianza kuzungumza ni kama wale marais wengine walianza kuondoka mmoja baada ya mwingine, kwa sababu ni kama hawamwamini sana William Samoei Ruto maneno ambayo anayazungumza. Wanasema kwamba William Ruto anazungumza sana lakini kwa kutimiza mambo inakuwa ni ngumu. Unakumbuka last year wakati Julius Malema alikuwa hapa nchini Kenya, alisema kwamba wakati William Ruto alichaguliwa tu watu walikuwa wanampenda sana, hata marais wa Afrika wengi walikuwa wanampenda, hata ilifika mahali akawa anaitwa President of Africa kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa anayazungumza. Lakini baada ya muda Malema akaja kuambia sasa huyu president wenu alikuwa mzuri, lakini saa hii hatujui ni nini kimemkuta, kwa sababu yale mambo ambayo anazungumza na yale ambayo anafanya ni mambo mawili tofauti. Kwanza msikize Malema kidogo vile alikuwa anamdescribe William Samoei Ruto, alafu nikuchezee hiyo video yake William Ruto.
I don't know if President William Ruto means it, because he said so many things and I can't locate him these days, because the things he said during election and the things he's doing now are two different things. Because I heard him saying we need to do away with the dollar and build our own currency. But his actions are not speaking to anything of doing away with the dollar. The latest being coming into this country, receiving a red carpet and being saluted by our own army. This is not a Kenyan army, it's not a colonialist army. The Kenyan army is a product of the Mau Mau rebellion, and those who killed our people cannot be saluted by the same army of the children of those who were killed during Mau Mau rebellion. We have a duty to stay true to the cause. We have a duty to remind the king and Britain of what they did to us. Indeed, he shows no remorse. He says this was bad, but he runs short of, I apologize. I am sorry. He will never say he is sorry, for because he thinks that his race makes him superior and he's not qualified to apologize to those who are junior to him. We call upon the Kenyan government to be firm and to decide what they want to be. Do they want to be Pan-Africanist or do they want to be proponents of neocolonialism? You can't have it both. Only one call must be made, and that call is of Pan-Africanism. It's not easy being a Pan-Africanist, for because the mindset of our people is so colonized, they are going to isolate you. They are going to look at you as if you are a mad person. But it is a cause worth pursuing because of the generation that came before us. We don't want visas. We want one currency for Africa, because our currency can be more powerful than the
So mtazamaji, huyo ni Julius Malema akizungumzia William Samoei Ruto akisema kwamba wakati William Ruto alikuwa anachaguliwa ama wakati aliingia kwa ofisi, Afrika ilisema kwamba imepata rais ambaye sasa atakuwa anasaidia Afrika kwenda mbele zaidi, kwa sababu mambo ambayo anazungumza ni mambo ambayo yana make sense kabisa na ni mambo ambayo Africans wanafanya na wana need kuweza kuyafanya. Lakini baada ya muda wakaja kugundua kwamba anazungumza ndio, lakini kuyatimiza yale ambayo anazungumza ndio inakuwa ngumu tena zaidi. Mtazamaji wangu, nataka sasa nikuchezee hii speech yake William Samoei Ruto ambayo amezungumza huko Marekani, na inasemekana kwamba alipoanza kuzungumza baadhi ya president wa Afrika wakaanza kuondoka moja baada ya mwingine. Nataka kabla ya kuchezea hiyo video, mtazamaji wangu, nikuombe kidogo tu utazame hii alafu nikuchezee hii. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho, na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu, Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji. Na namba ya mzazi wake, in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea, namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuwaongelesha tu, ama wewe ni daktari unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. Kabla sijaribu muda wako sana, na kuomba utazame hii video yake William Ruto akizungumzia climate change, halafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Economic growth, ladies and gentlemen, and climate action are inseparable. Ignore the climate, the development will unravel. Confront the crisis, and new pathways for green, inclusive growth open. That is why new, predictable, and innovative financing must be unlocked. At COP28 in Dubai, building on Nairobi Declaration, we launched the Global Solidarities Levies Task Force. A first breakthrough came this June when 8 countries, including Kenya, formed a coalition to introduce solidarity levies on premium class flyers. These initiatives must inform the Baku to Belém roadmap to mobilize the 1.3 trillion that developing countries urgently need. Africa is already stepping up. At this year's Africa Climate Summit, 8 leading African financial institutions signed a cooperation framework to unlock US dollars 100 billion in investment capital. At the same time, when the world risks fragmentation and a retreat into transactional politics, Africa is leaning forward to shape its own destiny. We now invite the global community to join us, to stand with us in this noble undertaking. This is the moment to be bolder, to show genuine climate solidarity, and to silence the naysayers. I thank you for your attention. As we approach the 10th anniversary of the Paris Agreement, the political landscape has become more polarized and more uncertain. Yet the urgency of climate action has never been greater. This crisis, ladies and gentlemen, is accelerating with devastating consequences across sectors. It drives instability, weakens economies, and forces many countries to divert very scarce resources from health, education, and social protection into emergency responses. At COP13 Brazil, we must set the highest possible ambition for NDCs, firmly aligned with the 1.5 degrees pathway. That was the spirit of the second Africa Climate Summit, where Africa asserted its agency, spoke with one voice, and demanded that global commitments be honored. Kenya has already acted. Early this year, we submitted our NDC 3.0, bold, economy-wide, and grounded in a whole-of-society approach. Our targets are ambitious, but also hopeful. We offer global solutions for emission reductions at scale if adequate financing is provided. At the same time, Endless debate continues over fossil fuel reserves, while our immense endowments in sunlight, wind, and geothermal lies underutilized. This even as millions still lack electricity and clean cooking solutions.
So mtazamaji, huyo ni rais wetu William Samoei Ruto akiwa Marekani akizungumzia mambo ya climate change, mtazamaji wangu, na ndio maana nimekuambia Julius Malema alisema kwamba wakati William Ruto anazungumza watu wanasikiza kwa sababu anaongea vizuri kabisa, lakini shida inakuja kutokea wakati wa kuanza kutimiza sasa vile anasema ifanyike. In fact hata Wakenya hiyo ndio shida wako naye na William Ruto, kwa sababu wakati yuko kwa campaign anaongea mambo ambayo kiukweli ukimsikiza kama Mkenya unaona kwamba huyu ndio president ambaye atakuja kukomboa taifa letu. Lakini akiingia pale sasa, ukianza kungojea mtazamaji wangu afanye ile mambo ambayo alikuwa anasema, hapo ndio sasa kunaanza kuwa na matatizo, kwa sababu unangojea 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 unangojea, anashindwa kabisa kufanya. Lakini kwa kuzungumza ako sawa. Ukiuliza hustlers, yale mambo ambayo tulikuwa promised na William Ruto kama Wakenya yalikuwa mengi sana. Affordable housing, tukapromisiwa barabara, tukapromisiwa free internet connection kila center, tukapromisiwa gas kushuka hadi 300, mtazamaji wangu tukapromisiwa mambo mengi sana. Nadhani kwamba tukianza kulist mambo ambayo William Ruto alipromise wa Kenya na mpaka leo hajatimiza na hata hakuna dalili, ni mengi sana. So hivyo hivyo akienda huko juu akizungumza vile Malema tu anasema, anazungumza lakini haitilii maanani yale ambayo ameweza kuyazungumza. Akitoka pale ni kama hiyo story inaisha pale, wakutane tena next year, wazungumze tena, wakutane tena next year, wazungumze tena, na hiyo ndio itakuwa tu story. Na lakini hiyo unaona kabisa kabisa kwamba haitakuwa inasaidia chochote, kwa sababu kama kazi yako itakuwa tu ni mtazamaji wangu ni kuzungumza bila kuchukua any action, itakuwa ina maana kwamba unafanya kazi bure, kwa sababu maneno bila matendo ni kazi bure, mtazamaji wangu. Sijui una maoni gani kutokana na hii speech yake William Samoei Ruto? Unadhani kwamba yale ambayo anazungumza ni yale ambayo anaweza akayatimiza, ama unaona anazungumza tu ili kuweza kupoteza muda pale na kuweza kutoka pale, hiyo story iishie pale? Nachia maoni yako chini katika sehemu ya comment section, usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.